Usiku mwanangu, leo naona umeamka mapema sana. Hongera kwa hilo. Naona kama kazi zote umeshamaliza. Hadi unao muda wa kupumzika sasa. Ndio hivyo inavyotakiwa mwanangu. Ukiamka mapema, kazi zako zinaisha mapema. Sio mpaka usubiri mimi nianze kukusimamia. Si ndio eh? Ukiwa unafanya hivi mara kwa mara, mimi wala sitaongea na wewe, sitazungumza hata neno moja. Lakini ukiwa unalalalala, unachelewa kuamka, kazi haziishi. Lazima nikuseme mwanangu. Si unaelewa mwanangu eh? Nadhani umenielewa ninachomaanisha. Hongera kwa leo, umejitahidi. Naona nje kunapendeza sana. Fanya hivi kila siku mwanangu. Asante mama, ni kweli leo nimeamka mapema sana. Saa 11 tu nilikuwa nimeshaamka. Nikaanza kazi zangu haraka haraka. Na ndio maana sasa hivi nimeshamaliza kila kitu. Nimekuelewa mama, nitakuwa nafanya hivyo mara kwa mara. Nitakuwa naamka mapema ili niweze kumaliza kazi zangu mapema na niweze kupata muda wa kupumzika. Asante mama kwa kuniona kwamba leo nimefanya vizuri. Nashukuru mama, nitajitahidi niwe nafanya hivyo mara kwa mara. Sawa kabisa. Kumbe umenielewa nilichomaanisha. Mimi napenda binti wangu wa kazi ajitume peke yake. Mimi sipendi kumsimamia mtu. Unajua, ukianza kumsimamia mtu mara njoo fanya hiki, mara hajamaliza umemuita njoo fanya kile, inakuwa inamchosha. Hata mimi pia akili yangu inakuwa inachoka kuita na kutuma kila saa. Lakini nikiamka nikikuta kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko mahali pake, wala sizungumzi neno na mtu yoyote, wala siwezi kumsema mtu yoyote. Mimi napenda kuishi vizuri na mabinti wa kazi wanaojituma namna hiyo. Haya mwanangu, ngoja na mimi nikaribie ninywe chai, nikaendelee na shughuli zangu. Sawa mama, chai ipo tayari, kila kitu kipo tayari mama. Yaani huyu mama Jeni anafurahisha sana. Anadhani mimi kweli nimeamka saa 11 nikafanya kazi zote hizi peke yangu. Anauma kweli. Hajielewi na wala hajitambui. Kwani mimi nimekuwa robot? Yaani angejua kwamba muda wote nimekuwa nimelala kitandani, nimeamka zangu saa 1, sina habari ya kufanya kazi yoyote. Kazi zote wamefanya humu ndani usiku, hawajajua tu. Subiri, wakikaa kama nusu saa hivi, wakisha kunywa chai ndo watajielewa kama nini walichokuwa wanafanya usiku. Miili yao itakuwa imechoka hatari. Yaani wamefanya kazi zote. Nilichoamka, nimeamka na nimekaa mezani nikaanza kunywa chai. Kama bosi vile. Nimeandaliwa leo kila kitu. Yaani mimi ndo bosi humu ndani. Haki ya Mungu, Mama Jeni, pole sana. Hunijui bado, hujanijua vizuri. I say, hatari sana. Mimi, hapana. Leo nitawahi kweli shuleni? Naona kama nitachelewa kidogo. Ni bora ningemwomba mama anipeleke na gari. Alafu leo ndo siku ya mitihani. Sijui itakuwaje. Sijui imekuwaje leo nimechelewa kuamka. Sio kawaida yangu kabisa. Yaani nilikuwa nasikia uchovu mno kuamka kitandani. Siku zote naamka mapema lakini sijui kwa nini leo mwili umechoka sana. Na mimi nitafika mapema niwahi hiyo test. Mungu usaidie nisikute wameanza, maana ukishaanza tu nitapanic, nitashindwa hata kusoma maswali vizuri. Pia nitashindwa kujibu vizuri. Sitaki nifanye vizuri vibaya kwenye mitihani yangu. Nataka nipate marks nzuri kabisa. Acha niongeze mwendo. Yaani ingekuwa sio hizi kazi za kuajiriwa hizi, leo ningelala nyumbani kabisa. Ndio maana kuna umuhimu wa kujiajiri mwenyewe, ili siku nyingine kama mwili umechoka hujisikii kwenda kazini, unaenda tu wafanyakazi, wewe unalala nyumbani, au unaenda mchana kwenda kuangalia kazi zinavyoenda. Lakini sasa ukishaajiriwa huna namna, ni kuamka asubuhi kila siku bila kupenda. Kama leo nimechoka sana, sijui hata nimefanya nini usiku. Nimechoka kama nimebebwa msukule. Watu wanasemaga ukichoka sana, ukiamka asubuhi umechoka sana, unakuwa umeenda kulimisha. Sasa sijui na mimi nimeenda kulimisha wapi. Hatari sana. Nimechoka sana, nikifika huko kazini sijui kama kazi zangu zitaenda vizuri. Sielewi kabisa nini kimenipata leo. Nimechoka mno, nitasinzia tu leo nadhani. Yaani huu uzee unakuja kwa kasi sana. Kwa nini nachoka asubuhi kila mara? Mbona sielewi sababu ya kunichosha mimi asubuhi? Hata sielewi. Yaani hapa baada tu ya kunywa chai nasikia mwili umechoka, usingizi usingizi. Na nimetoka kuamka sasa hivi. Natamani tu nirudi kitandani nikalale.
Mungu, huu uzee sio poa, unakuja kwa kasi mno. Ila nimepata wazo. Kuliko nirudi kwenda kulala, kitu ambacho nimetoka kuamka sasa hivi, ni bora nitoke nje, nikafanye mazoezi ya kutembea. Nikitembea mtaa huu mpaka ule mtaa wa pili nikirudi, nadhani mwili wangu utakuwa sawa. Kulala lala nako sio vizuri. Tunazidi kulemaza miili yetu kwa kulalalala. Bora nikafanya mazoezi. Nikirudi nikioga nadhani nitakuwa sawa. Maana sio kwa kuchoka huku jamani. Hivi na watu wengine nao wanachoka kama mimi. Kazi yenyewe ngumu nilizofanya sioni. Zaidi tu kushinda na kompyuta yangu, kujisomea vitabu, sioni na kuzurura zurura humu ndani. Kazi gani sasa mimi nafanya inanichosha hivi? Aisee, uzee sio poa yani. Acha nikafanye mazoezi. Uzee huu utanipeleka pabaya. Chausiku mjukuu wangu, naomba uwe tayari kuwa mrithi wangu. Unakumbuka nilishakwambia wewe ndio mrithi wangu, hakuna mwingine anayeweza kufanya kazi yangu vizuri kama wewe mjukuu wangu. Sasa siku zangu za kuishi zinakaribia kuisha mjukuu wangu. Mimi niko tayari kukukabidhi mikoba yangu yote mjukuu wangu. Nimeona kazi ulioifanya jana usiku mjukuu wangu. Umenifurahisha sana. Mimi nahitaji mrithi wangu afanye kazi yake kwa bidii. Afanye vizuri ili nguvu zake ziweze kuongezeka maradufu. Sasa hapa na kuongezea nguvu Chausiku. Ufanye vizuri zaidi ya hapo Chausiku. Mimi siku zangu zimebaki chache Chausiku. Mrithi wangu mimi najua utafanya vizuri. Sawa Chausiku. Bibi, mbona umeniita leo ghafla? Kuna shida gani? Kutegemea kuniita leo bibi. Nieleze haraka bibi. Chausiku mjukuu wangu, nataka ujiweke tayari. Siku zangu za kuishi zimepungua sana. Wewe ndo mrithi wangu Chausiku. Nataka nikukabidhi mikoba yangu Chausiku, ili ukapate kufanya vizuri katika kazi yako Chausiku. Na ndio maana nikakuita mapema kabla sijaondoka katika ulimwengu huu Chausiku, ili uweze kunirithia kazi yangu Chausiku. Sitaki kuendelea kusubiri Chausiku. Siku zangu zimeisha Chausiku. Ina maana bibi unataka kuniambia unataka kuniacha katika ulimwengu huu peke yangu? Bibi, kwani unaumwa bibi? Mbona unataka kuondoka mapema? Bibi, sikuelewi. Kwanza umejuaje kama utakufa mapema bibi? Mbona nakuona bado una nguvu zako bibi? Hapana bibi, usiondoke mapema. Sina mtu mwingine wa kuishi naye bibi. Unajua wewe ndio mtu pekee niliye naye hapa ulimwenguni. Bibi, usiwahi kuondoka bibi. Na naomba usinikabidhi sasa hivi bibi. Baki nazo kwanza. Chausiku mjukuu wangu, najua huwezi kunielewa mjukuu wangu. Ndio maana nimeamua leo hii nikukabidhi mjukuu wangu. Huwezi kujua nini ambacho ninakiona mbele yangu. Nimeishi miaka mingi zaidi yako mjukuu wangu. Najua mengi, nimeona mengi, na ndio maana nataka nikukabidhi mikoba yangu mapema, isije kuchelewa ukabaki unateseka katika hii dunia. Nitakachokukabidhi mjukuu wangu ndio kitu ambacho kitakufanya uishi kwa uhuru katika ulimwengu huu mjukuu wangu. Mtu yeyote hataweza kukutesa wala kukunyanyasa. Kwa hiyo ndio maana nataka nikukabidhi mapema. Mimi sijui siku yangu wala saa, lakini siku zangu zimekaribia mjukuu wangu. Kwa nakuomba unielewe mjukuu wangu. Sawa bibi, lakini mi nakuomba bibi usiondoke mapema. Usiniache peke yangu bibi. Nitakuwa mpweke sana. Wewe ndio mtu pekee niliishi naye tangia utotoni kwangu. Bibi, usiondoke mapema tafadhali bibi. Bibi, usiniache peke yangu bibi. Mimi naishi tu kwenye nyumba za watu. Ila ukiwa na mimi bibi bado uko hai hata kama uko mbali. Nakuwa na amani bibi, tofauti na nikiwa peke yangu kabisa bibi. Naomba usijali mjukuu wangu. Hata nitakapoondoka bado nitaendelea kuwa mlinzi wako. Usiogope kabisa siku nitakapokuacha. Utabaki na amani yote na utakuwa na kinga zangu zote nitakazokuachia. Kwa hiyo nakuomba usiogope. Sasa tayari nimeshakuwekea nguvu zote. Unaweza sasa ukarudi. Uweze kurudi nyumbani unapoishi.
Kabla mama Jennifer, si bosi wako huyo, hajaenda chumbani kwako kukuangalia akakuta haupo. Naomba uwahi kurudi, sitaki kazi yako uikose. Kupata tena nyumba nyingine ni kazi, si unaelewa? Siku hizi watu wengi wanaogopa wadada wa kazi kwa ajili ya mambo ya kichawi. Sasa inabidi uwahi kurudi ili hata siku moja asije akakushtukia kama wewe ni mchawi. Nenda mjukuu wangu, nenda. Sawa bibi, kama umesema hivyo, acha nirudi nyumbani mapema bibi. Tutaendelea kuonana bibi. Naomba usiondoke mapema bibi.